Mo jìyà lọ, you will move out.
Guys, allow me, please, allow me.
Why are you crying? Mbona huyu madam analia? Madam, why are you crying? Una scroll tu kwa simu yako pole pole, unataka ku get entertained on the internet. Unakutana na madam analia. Madam, why are you crying?
Oh my days, irú ọmọ wo.
Na bado unaendelea. Na bado unaendelea. This is what we are going to look into.
You be mumu.
This is what we are going to look into in this video. Why is she crying? Why is she trending? This madam unaona analialia hapa. She is trending. To my new viewers, kindly like, share and subscribe. To my returning viewers, oh yeah, thank you, thank you, oh yeah. Let's get straight into the video.
Wando, si kuzuri. Wasichana msiingia kwa ndoa. Wachaneni na mapenzi. Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe.
There is God o.
I wish I knew. I wish I knew.
To stop hapo kidogo. What is the root cause? What is the root cause of her cry? Ni nini? Tuseme pamoja, mapenzi. Oh yes, mapenzi, oh yes.
You think say they wise?
Mapenzi inafanya watu wanalia huku nje. Unaona anasikia kusikia kitu ni jindunge. Ona guys, najua nacheka kwa nini. Msiseme nacheka tisi niko heartless. Si yuko heartless. This is a content creator. Nimefanya utafiti yangu. Channel yake Maya Beauty. Maya Beauty Stop. She's a content creator. Nimefollow her story and before niendelee kuambia, nataka tumalize tusikie analia nini. According to her, analia nini in her content.
Achaneni na mapenzi. Achaneni na mapenzi.
Haya, haya, imetosha. Madam, madam, enough is enough, imetosha. This madam alitrend, Maya alitrend akakuwa meme. Some of the memes include, hebu tuone hizi memes.
Wachaneni na mapenzi. Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe. Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe.
Ati demu wako akikuomba pesa ya sapa,
I wish I knew. I wish I knew.
alafu mwambie ende kunywa.
Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe.
Mama fua akikupata na mama mboga kwa kitanda.
I wish I knew.
Yo, unafanya nini na mama fua na mama mboga?
I wish I knew.
Nini unafanya? Hai.
Fuck life. Fuck life.
Sikia hii ati Google.
I wish I knew.
Go straight for 300 kilo, no, 300 meters.
I wish I knew.
Then sasa huyu ni
So, hello guys, hope mko poa. Ni mimi nilikuwa na trend kwa ile video nilikuwa nalia juu ya mapenzi.
Ewe.
Watu wengi sana wameni DM, wananiambia kwa comment section niwaambie what happened juu nilikuwa nalia na sikusema ni nini ilikuwa inaendelea.
Yo, tuambie ni nini ilikuwa inaendelea. Hiyo ndio maana tuko hapa. Ama si tuko hapa kujua, tuambie.
So, nilikuwa kwa mapenzi na mpenzi wangu akanicheat.
So time yenye alinicheat, I want to explain nilimshika aje. Nilitokanga kwangu nikaenda kwake. So kuendanga kwake, alikuwa ameekelea simu kwa meza. So mimi kuingia hakuwa amefunga mlango. Nilienda nikiwa nimeingia. Sasa kufika, nikasema acha ninyamaze hapo kwa kiti, anipate hapo, alikuwa na huko bedroom. Anipate nikiwa nimemngoja. Nikaona ka message kameingia. Ai, nikaona hey babe. Hi babe. Nikastuka. Simu haikuwa imelock, nikaingia kwa messages.
Aya, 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 Maya, unachoma. Mbona uliingia kwa messages? Maya, mbona? That's the source of your crying. Mbona uliamua kuingia kwa messages? You should have just minded your business. Kwa wenye wananisupport hapo kwa comments, kama bado unisupport, bado hapo kwa comments tukutane, tumenyane hapo kwa comments. Mimi nasema Maya angeacha hiyo simu. Asiangalie hizo ni nini kwa simu ya mtu wake. Wewe kama uko na different opinion, tupatane hapo comment section, tuendelee.
Nikaona kuna dem anajiita Bridget, wana text na yeye, sijui amemwambia, sijui ati hizo message venye zilikuwa zinasema ati babe naona kama niko na mimba, sijui hiyo CD story na yani vitu shit. Ati sijui naona kama niko na mimba, hiyo
Miba. Nani huyo ako na miba? Ni wewe uko na miba?
CD vile ilibust. We, ushaiona giza ikiwa imejaa kwa nyumba, kuko na mwangaza lakini unaona giza tu. After kusoma message, nilisweat mikono nikatetemeka. Kwanza nikaangalia simu ni yake, nikaona kweli simu ni yake. Nikaangalia messages. Nikasikia anakuja, nikasikia movement za slippers, mtu anakuja. Nikazima simu na nikaekelea hapo nikanyamaza.
Mbona unarudisha simu na unajifanya umenyamaza? You prove my point. Maya, you are proving my point. Kama unajua ufanyi makosa, mbona unarudisha simu na unajifanya umenyamaza, umetulia? You continue.
Akakuja, mi nikashindwa kuvumilia. Nikamuuliza, Mwangi, mbona una cheat? Hizi messages naona ni za nini? Like nikakuwa nimejam, nika raise voice yangu. Alafu huyu jamaa ukuwa na kiburi, hapendi u raise voice. Lakini mimi nilikuwa nimejam, nikamuuliza mbona una cheat? Akaniuliza unasema nini wewe mwanamke? Akaniita mwanamke. Nikamuuliza, he, hadi umefika hapo uniite hivyo? Nikamwambia kumbe wewe hadi ni malaya. Hizi ni message gani sasa? Juu nilikuwa nimekasirika, sikuwa nampea heshima nikiongea. Akanigonga slap. Guys, yani mtu napenda na roho yangu yote ananigonga slap. Nikashindwa kuvumilia. Nikamuuliza babe, yani unanislap? Akaniuliza, ushaiona nikiwa nimecheat? Hii ni maneno gani unaniambia? Nikamwambia na si evidence ndio hii, si simu ni yako. Akaniambia kwani unafikiria ni wewe tu uko na kuma? Sorry to say. I will never heal guys. Huyu jamaa nilikuwa nimeenda kumpelekea watch kama surprise. Lakini nilikuwa nataka ikuwe surprise, sikuwa nimemwambia naenda. So nilikuja kugundua huyu jamaa huanga wana text alafu ana delete messages. Juu nikiwa huko huanga anaekelea simu hapo bila password. Anaeka hapo confidently. So that means kuna venye ana hide hizo messages ama kuna venye sitaki kulia tena guys. Lakini hiyo slap alinigonga. Yaani mtu anakutreat vizuri, anakuita baby girl, mara ya mwisho anakuwekelea slap. Mimi sikuamini.
Okay. Okay, nimekupata vizuri. First of all, we don't promote violence. Is a slap violence? Slap ni violence. Oh, okay, slap ni violence. We don't promote violence. Maya, nimekupatia story yako. Mimi na mbogi yangu hii wenye tunakuwatch saa hizi. We feel sorry. Feel sorry for you na tutakuachia like.
So tumesikia story vizuri, alitrend. Alitrend. If you want to know umetrend in Kenya, big content creators will copy you, will copy what you trended about, will copy what you did, hizo vitu zote ulifanya. If you know this content creator, she is a big content creator in Kenya. Kama unamjua alicopy Maya. If you know her, niwachie like na ka subscription na tuone.
Wacha nirecord video nikilia ndio Wakenya wanjue niliheartbrokiwa na Nyakundi. Najua watu wachachua, watu wanavunjana roho huku nje. Mimi naenda through heartbreak, depression itanimaliza. Ah, kwani sikuwa nimeanza kurecord? Ndio hiyo sasa.
There is God oh.
Guys, I wish I knew. I wish I knew. Guys, Nyakundi amenivunja roho, niko heartbroken. Ameamua kuniweka kwa kikundi ya wanawake guys, amenivunja roho. I wish I knew. Nasikia nichukua tu kitu nijindunge sahi nikufe. Nasikia tu nijindunge ndunge nikufe.
Huyo ni Mjaka Mfine. Wapi like ya Mjaka Fine? Wapi like ya Mjaka Mfine? Mnanyima Mjaka Mfine like? Okay, hiyo ni content creation. Aya, alikuwa na content create. Sawa? She didn't mean anything. She content created. Sawa? But I have good news for you watu wangu. My mbogi. I have good news for you. Maya, the lady who was crying, asha heal. Eh? Asha. Heartbreak imeisha. Hadi ashaangukia. Eh? Ashaangukia ka kijana fulani ka dark skin hivi, ka nywele mingi mingi hivi.
You be mumu. You think say you dey wise?
Ka sugar lips.
You are a
Sugar lips oye.
Wadau, nimepata boyfriend. Kimuchezo mchezo tu nimepata boyfriend. Story story time.
Ati story time. Si ni wewe ndo unalia, si ni wewe ndo umelia sahi. Nasikia nishike kisu nijindunge. Si ni wewe. Ati story time. Usha heal, so you are good. Uko sawa? Okay. What does this show us? There is always light at the end of the tunnel. Usichukue kisu ujindunge ndunge. Pana, usichukue kisu ujindunge ndunge. Sawa watu wangu? There is always another way. Sasa huyu amefurahi hapa, amepata boyfriend. Amefurahi sana, amefurahi. Amefurahi. Okay.
Nimefurahi sana, nimefurahi, nimefurahi sana. Okay.
Ya, amefurahi sana. Thank you for watching the video watu wangu. To my new viewers, kindly like, share, subscribe. To my returning viewers, oh yes. Oh yes. Till we meet again in the next video. Na mimi nimeenda. Oh, ngoja. Nawaacha na ka advice kutoka kwa our crying lady Maya. This is a advice ka tume end the video.
Wadau, another day to remind you, usishike mimba. Usishike mimba. Nimewachanua. At least leo nimeongea a point. Usishike mimba.